Nilikwambia ufute namba, futa, ukagoma kufuta namba.
Wewe ni nani?
Unanijua vizuri Afande MP, na unayajua majina yangu, maana umeyataja mara kwa mara katika maisha yako.
Kama ningekuwa nakujua, basi nisingekuuliza kuwa wewe ni nani.
Kuna jambo lolote unamaanisha Afande MP?
Namaanisha ni muda wa kujitambulisha. Tutakwenda hatua kwa hatua, alafu kisha.
Nyamaza! Bunduki yako haina risasi hata moja. Kwa hiyo utakaa tuongee ama ninyanyuke tuongee vizuri? Umempeleka wapi mdogo wangu?
Mdogo wako? Mdogo wako yupi?
Mwangaza Roji, tarehe 9. Wewe na Inspekta Zibu mlimkamata mdogo wangu kinguvu. Wapi mlimpeleka? Hilo sio swali ninalotarajia kukuuliza. Lini atarejea na kwa nini mlimkamata? Anaitwa Mwandambo Pondamali, kwa kifupi Afande MP. Kichwa chake ni halali yenu baada ya masaa 24.
Usipige kelele aina yoyote ile. Niko hapa kwa ajili ya kuokoa maisha yako. Mama yako anaitwa Rosemary Maziku na mdogo wako anaitwa Nurdini. Nimekutajia majina ya watu ili ujue kwamba niko hapa kwa ajili yako.
Nilikwambia ufute namba yangu. Kuna lolote ambalo umejifunza hapo Lava Boy?
Tulia hapo hapo, ama la tunaizika maiti yako hapa hapa. Simama taratibu, mikono nyuma ya kisogo chako, kisha utafata maelekezo ambayo nitakuwa nakupatia mimi. Hii ni amri moja kwa moja kutoka jeshi la polisi.
Hiyo yote ni kwa sababu ya ujinga wako KP. Ujinga na upuuzi wa kung'ang'ania namba ambazo umekatazwa kuzimiliki. Hivyo basi, damu itakayokwenda kumwagika hapa leo ni juu yako.
We nani? Eh?
Ni mimi bro.
We nani sikujui?
Ni mimi mdogo wako. Ni mimi Mgana. Nisaidie bro.
Unatoka wapi usiku huu? Nini kimetokea? Umekuwaje? Saa 8 usiku hii.
Naomba unifiche. Maisha yangu yapo hatarini.
Mama yangu, umefanya nini Keta wewe? Eh? Umefanya nini?
Bila shaka unamjua Inspector Zebu.
Hakuna mtu asiyemfahamu Inspector Zebu. Niambie umefanya nini hadi ikasababisha wewe ukaja kujificha kwenye haka kachupa changu kadogo?
Bro, ilikuwa katikati ya misheni. Zebu huyo hapo. Ana silaha ya moto na uso wake unatangaza mauaji. Mimi nilijificha. Alipopita akawa anaelekea upande aliko Keta na jamaa yake. Kunusuru roho yangu, nikaruka ukuta nikakimbia.
Who the hell are you? Inspector Zebu.
Umepita huko juu ukutani Cobra. Dakika 15 zimepita, hawajafika mbali. Wawai Cobra, go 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 go. Acha kupoteza muda Cobra, hawajaacha funguo. Wawai huko, go go Cobra go. Utanisamehe sana Cobra. Wewe White Boy hakustahili kukaa hapa. Samahani sana. Nafikiri nimefanya jambo ambalo ni sahihi mno.
Sijaelewa bado kosa lako la kusababisha wewe ukaja hapa.
Kwa namna yoyote ile, kama Keta kakamatwa na Inspector Zebu, atajua ni mimi nimemuuza, na hataacha kunisaka, atahakikisha mpaka akaniadabisha.
Sasa kama Keta amekamatwa, hiyo si ndo habari nzuri? Na wewe utakuwa huru. Sasa hapo tatizo liko wapi?
No. Bro, Keta ni mnyama zaidi akiwa amekamatwa kuliko anavyoonekana akiwa huru.
Tunafanyaje hapa? Wakija hapa?
Hakuna anayejua kuwa wewe ni ndugu yangu. Na hakuna atakayesogea hapa. Nitajificha hapa kwa siku 2 hadi 3. Kisha nitatoweka. Ni hivyo tu.
Kama unaamua kujificha hapa, hakuna kutoka nje hapa. Kujua na kujua mumu? Hizi kutafutiana lawama. Huyu ndugu lawama, mimi nakwambia. Huyu ndugu, yani tunatafutiana lawama. Watakuja hapa, wewe mwenzangu unajua kukimbia, mimi kukimbia sijui. Kama sio kutafutiana lawama kitu gani hapa? Kusababisha matatizo kitu gani? Ah.
Nisikilize wewe bwege. This is not our night, girl. Nifunge upesi upesi kwenye ule mti kama ambavyo amefungwa White Boy. Then hakikisha huyu White Boy anafika nyumbani kwao. Kesho alfajiri asafiri na kutoweka huko vijijini mpaka pale upepo utakapokaa sawa.
Na vipi kuhusu mimi?
Sihitaji kukamata kama kuku wa kisasa, Keta. Wewe na genge lako nitawatafuta kwa kutumia maarifa.
Hiyo bado haitoshi kwa sababu ya wewe kutokunishuti leo.
Najua uko hapa kwa sababu ya kilio cha mamake White Boy. Niko hapa kwa sababu hiyo pia. Nifunge upesi upesi Keta. Then jamaa akija nitamzuga kwamba uliniteka na bla bla nyingine. Fanya faster.
Wewe ni mshenzi sana Zibu. Najua naruhusu niondoke kwa sababu unaye mgana kwenye mikono yako.
Mgana. Mgana. Okay. Nina namba zako Keta. Tutawasiliana. Najua utanipigia soon.
Ni mgana ndo ambaye amekwambia kuwa niko hapa, si ndio?
Fanya uende Keta. Mmesukuma kete nyingi sana kwenye hii draft. Niruhusu na mimi nisukume kete. Wewe vipi, mbona unaingia nyumbani kwa watu bila hodi? Alafu ghafla ghafla tu yani utoe hata taarifa.
Wewe ndio umemwambia Mama KP kwamba ninaitwa Mwandambo Pondamali, si ndio?
Relax. Relax afande. Tulia, njoo ukae kwanza. Nini wewe usiku usiku hivi?
Huyu Mama KP wako huyu. Huyu Mama KP amevamia nyumbani kwangu usiku na amenikaba shingoni hivi. Bado kidogo tu anitoe roho. Yule mama ni mafia yule. Yule mama. Yule mama ni mafia. Tena akanapiga visimu vyake vya ajabu ajabu ambavyo sivielewi. Na akayataja majina yangu original.
Mama yake KP. Unamaanisha JANUARIA?
Huyo huyo. Kwanza, kwa nini nilikuwa nakupiga simu toka saa 4 na ulikuwa upokei?
Na hizi nguo hapa chini vipi? Ulikuwa wapi Inspector Zebu? KP yuko wapi? Maana huyo mama yake huyo. Huyo mama yake huyo sio mtu mzuri hata kidogo. Hata chembe.
Calm down. Hebu acha uoga. Acha kuwa muoga muoga. Huyu amekupiga mikwara tu kwa sababu amekuona wewe msofti soft sana Mwandambo. Hebu tuachane nayo. Yule nani, yule binti nani Muli. Yuko wapi kwanza?
Yupo sehemu salama bwana. Tena huyo mama KP ameyataja majina yako yote matatu kwa usahihi. Na mbaya zaidi ana ushahidi wa CCTV camera video. Mimi na wewe tukiwa tunamteka KP.
What?
Ehe, kumbe tamwe.
Unasema nini MP?
Na kingine, anaijua tarehe ambayo mimi na wewe tulienda kumteka KP. Na anafahamu kwamba tulitumia mpango wa alamu ili kuweza kumdaka mtoto wake. Inspector Zebu, ninakuomba. Ninakuomba, fanya lolote liwezekanalo yule mama apewe mtoto wake. Mtoto wake akabidhiwe.
KP yupo tena mikononi kwetu afande.
Nini? Wewe madamu wewe. Wewe inspector. Hey. KP yuko wapi tena? Yule mama ametoa masaa 24 tu. Kama mwanae asipopatikana, yule mama yule atatuharibia kazi. Sure. Nipo hapa.
KP yuko na Keta.
KP yupo na
Mwanangu MP, sikiliza nikwambie mwanangu. Mambo yameshakuwa mazito mno. Hii ngoma ishakuwa ngumu. Cha kufanya sasa hivi, unaenda pale sebuleni kajipumzishe. Dondosha pale mpaka asubuhi, mimi na wewe tutazungumza. Tutajua tunayapanga vipi mambo yakae sawa. This time I'm so tired. I'm very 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 tired. Fanya hivyo mwanangu.
Huyu nani?
Toka nje tuzungumze. Nisikilize dogo. Ukimya wako ndo usalama wako. Na hisi unajua kama mdomo unaponza kichwa. Kwa hiyo endelea kukaa kimya hivyo hivyo. Joka, I hope utafanya upimbi kama uliofanya Mgana. Na ndio maana nimekuingiza katikati ya hili jambo.
Kanuni ni moja tu, damu kwa damu, bega kwa bega, daima milele.
Safi. Joka, huyu dogo ni biashara. Tena ni biashara ambayo itatuingizia pesa nyingi sana. Nazungumzia mamilioni hapa. Hivyo unachotakiwa kufanya kwa sasa ni kunisikiliza mimi jinsi gani ya kumhifadhi, then anakuwaje biashara. Utakaporudi tutazungumza.
Na kuhusu Mgana,
Mgana. Mbio za Mgana ndo zile ambazo zinaitwa mbio za sakafuni uishi ukingoni. Hivyo mwache akimbie kadri awezavyo, alafu atakapofika ukingoni atakutana na mimi Keta the Heartless.
hili ni kama la bei gani?
Pesa nyingi sana. Pesa ambazo zitakwamisha upande mmoja wa maisha na kwenda upande mwingine.
Nimekuelewa boss Keta.
Joka, muda wa kuniita bosi bado haujafika. Sio sasa. Just wait and watch.
Wewe Mwandambo, amka basi mwanangu, nalala mpaka saa 4 saa hizi. Wewe
Usiniue, usiniue. Basi, basi.
wewe, amka bwana.
Yaani huyu mama ni mafia. Kanifuata paka usingizini, amenikaba kwenye koromeo hivi. Bado kidogo tu aniue. Za asubuhi Inspector.
Mwandambo,
Naam Inspector.
najua kwamba wewe ndio umekutana na sekeseke la mama yake Kipi. Hivyo basi, kabla tujaanza siku hii, naomba nikukumbushe walau misingi na kanuni 5 tu za kuwa askari. Hii itafanya tuianze vyema asubuhi yetu ya leo.
Lakini kumbuka ametoa masaa 24.
Moja, nguvu hutumika mwishoni, ila mwanzo wa kila kitu ni akili. Namba 2, hatupigani vita ya adui, tunamseti adui apigane vita yetu. Namba 3, kosa kubwa la adui ni pale anapojiona yeye ni mjanja kuliko polisi. Namba 4, adui anapotutoa nje ya utulivu wetu anakuwa ameshinda nusu ya vita. Namba 5, askari afanye haraka ili kuonekana shujaa. Askari anafanya kwa usahihi ili kufikia mwisho.
Lakini kuna jambo moja tu ambalo liko sawa juu ya huyu adui wetu mpya.
Go on.
Who is JANUARIA? Na amejuaje jambo nyeti kama hili kwetu kwamba bunduki zetu huwaga hazina risasi?
What? Unataka kumaanisha kwamba yani unataka kuniambia kwamba yeye ndo amesema hivyo? MP, naomba unyoshe sentensi vizuri, nataka nikuelewe.
Jana aliponivamia nyumbani kwangu usiku, nilitoa bastola yangu kwenye drawer na kumwekea nyuma ya kisogo chake, lakini alisimama kwa ujasiri na kuniambia kwamba bunduki yangu haina risasi. Huyu JANUARIA huyo sio raia wa kawaida.
Basi inapaswa tupige hatua zetu upesi zaidi, tumuwahi kabla yeye hajafika.
Sawa. Na vipi kuhusu haya masaa 24 ambayo ameyatoa?
Si umesema JANUARIA sio mtu wa kawaida? Well, hawezi kufanya mambo kikawaida pia, so hatofanya jambo lolote ndani ya hayo masaa.
Kwa hiyo
Tunapaswa kumjua kwanza JANUARIA ni nani, na pa kwanza tunapajua.
okay.
Oya.
Fasta fasta. Nenda kanunue mswaki, uoge kabisa. Sitembee na mtu ambaye anuka mdomo mimi.
Kwa hiyo nitavaa gauni lako au sio?
Kwako kamwili kadogo ambacho uko nako kama katuni za rango. Hakuna nguo yangu hata moja itakutosha humu ndani.
Ni aje kijana?
Salama dada, kwema?
Kwema za kwako?
Namshukuru Mungu.
Samani, nina viroba vyangu kama vili vitatu ilikuwa nilikuwa nahitaji msaada kwenda kunibebea.
Basi haina shida dadangu, nilikuwa namalizia hivi, basi nitaenda. Ni wapi?
Okay. Sasa subiri ili mambo yasiwe mengi. Tulipane kabisa.
Chenji sasa dada ndo mzozo. Na sijui nitaiomba wapi hii asubuhi.
Sihitaji change kwa sasa Kefa.
Umeniita Kefa? Au mimi ndo sijasikia vizuri? Hili jina wanalijua wachache sana na wewe sura yako ni ngeni, umenijuaje?
Huwezi kunikumbuka Kefa, hata kama ukivuta kumbukumbu zako vizuri kiasi gani. Nahitaji kuonana na mdogo wako Kesi sana.
Mdogo wangu gani na dada yake?
Mgana.
Jama jama jama, mimi Mgana nina miezi miwili sijaonana naye. Na hata nyumbani kwangu hapajui. Na sitaki kabisa hapajue nyumbani kwangu, sitaki nyumbani kwangu hapajue.
Yupo kwako tangu lini?
We dada, si nimekwambia nyumbani kwangu hayupo? Alafu unaniuliza tena yuko toka lini nyumbani kwangu? Kama hauhitaji kubebea takataka, shika pesa yako. Katafute mtu mwingine kubebea takataka. Shika dadangu, shika hela yako, shika.
Kefa, bahati mbaya sana wewe sio mwongo. Sikukuuliza kwamba Mgana yuko kwako tangu lini, lakini ghafla unasema kwamba Mgana hapajui kwako. Huoni kama umenielezea bila kujua kwamba Mgana yupo kwako? Au basi atakuwa amekuja kwa siku mbili hizi.
Who are you?
Nilikwambia ufute namba, ukagoma kufuta namba. Mauzauza yamekufika,